Ya, taarifa hizo ni kweli. Tumepata changamoto majira ya asubuhi, watu walipokuwa wakiingia ofisini walikuta vifaa vile ambavyo tunavitumia kwa ajili ya uandikishaji wa wananchi kwa ajili ya kuwapa vitambulisho vya taifa, vifaa hivi vilikuwa vimeibwa, na vifaa vilivyoibwa ambavyo tumethibitisha mpaka sasa ni laptop mbili, ambapo pia kuna desktop moja na kamera mbili. Vifaa hivi vimeibwa kutoka katika kituo chetu kidogo cha uandikishaji ambacho tulikiweka katika halmashauri yetu ya Arusha, yani Arusha DC. Kama utakavyofahamu, wilaya ya Arumeru ni wilaya yenye halmashauri mbili na kata 53. Tuna halmashauri ya Meru na tuna halmashauri ya Arusha ambayo wengi hupenda kuita Arusha vijijini. Sasa katika kurahisisha mchakato wa uandikishaji wa wananchi na kuwapunguzia wananchi mzigo wa kutoka umbali mrefu, mathalan kutoka Ngaramtoni kuja mpaka hapa Leganga Usa River ni makao makuu ya NIDA, ni umbali mrefu. Sisi tukaamua turahisishe kwa kuwapelekea huduma kwenye ofisi za halmashauri yetu ya Arusha, na ni katika ofisi hizo ambako tuliweka kituo kidogo hapo cha uandikishaji. Kwa hiyo kwa ujumla tuseme kituo chote kimeibwa, sababu vifaa hivi ndivyo vilivyokuwa vinatumika kwa ajili ya zoezi la uandikishaji.
Na pengine saa hatua gani za haraka mmezichukua katika kuwasaka wahalifu waliohusika na tukio hilo?
Tuko hapa na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, kuna OCD, watu wa idara nyingine za usalama. Tuko hapa kwa ajili kwanza ya kuestablish mazingira ya wizi huu uliotokea, kwa sababu hata ukiangalia milango sio kwamba ilivunjwa, ni watu walitumia funguo hizi au walitoa kopi funguo bandia. Sasa kabla ya kutoka nje na kuanza kupambana, lazima tujue mazingira ya wizi na wizi umetokeaje. Lakini nitumie fursa hii kuwaomba wadau wote wanaotusikiliza kupitia TBC, kwanza watusaidie kutupa taarifa endapo kama watakuwa wameona kompyuta hizi, laptop na desktop moja, watusaidie kutupa taarifa ili tuweze kuchukua hatua za haraka. Lakini pia nitumie fursa hii kuongea na wananchi wetu wa wilaya ya Arumeru na mkoa wa Arusha na mikoa ya jirani. Kama wameona laptop hizi au hii desktop au hizi kamera, watupe taarifa. Lakini naomba nitoe onyo na tahadhari kwa wananchi. Mama, usimuone mumeo amerudi nyumbani na vitu huvijui na wewe ukakaa kimya. Na wazazi, msione watoto wenu wamerudi na vitu majumbani ambavyo hamvijui mkakaa kimya. Vifaa hivi ni sehemu ya nyara za taifa. Ukikutwa na laptop hizi au kamera hizi, ni sawa sana umekutwa na ngozi ya twiga. Ndio maana nasema kama umeona vifaa nyumbani kwako, ndani kwako anavyo mmeo au mtoto wako, toa taarifa kwenye vyombo husika ili na sisi tuweze kuchukua hatua stahiki. Ukikaa kimya na tukibaini vifaa hivi viko kwako, ninawahakikishia hakuna rangi mtaacha ona.
Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pengine hili litaathiri vipi sasa mchakato, kwa sababu tunafahamu siku za kuandikisha kuelekea kupata kitambulisho cha taifa zina kimbia kimbia kuelekea zile siku 20 za nyongeza. Wananchi katika eneo hilo wataathirika kwa kiasi gani?
Ya, athari zipo kwa sababu tayari huduma sasa katika kituo hiki chetu cha Arusha DC zimesitishwa, kwa sababu vifaa hivi ndio vifaa ambavyo vilikuwa vikitumika, sasa vimeibwa. Kwa maana hiyo zoezi hapa limesitishwa na watalazimika sasa wananchi wote waliokuwa wanakuja hapa kwenda kwenye ofisi za makao makuu pale Usa River kwa ajili ya kupata huduma hizi za uandikishaji.